Mkutano huo, nini kauli ya kamati ya mipango miji ya jiji la Zanzibar kuhusiana na suala hilo?
Ardhi wenye barabara wametuambia huyu mtu aondoke. Manispa mkurugenzi kasema aondoke. Mimi kama mjumbe wa jiji, wala bila kutafuta maneno, aondoke atafute sehemu nyingine.
Kiukweli hapa lilipo banda haliko katika mazingira mazuri, apate barua ya manispaa, atafutiwe sehemu ambayo itamsaidia yeye kuendesha shughuli zake, lakini hapa ondoke ili kupunguza gogoro.
Nikiripoti kwa habari za Mawio ni mimi Khadija Isa.
Dada poa 16 washikwa na jeshi la polisi baada ya kukutwa wakiwa katika harakati za kuuza miili yao. Salma Hamisi anaripoti.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linawashikilia wanawake 16 wanaojihusisha na uuzaji wa mili yao maarufu dadapoa. Watu hao wamekamatwa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mjini wakati jeshi hilo walipokuwa kwenye misako na doria ya kupambana na vitendo vya kihalifu. Akithibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Abdallah Hussein Musa anaeleza namna walivyowatia mikononi watu hao.
Kuanzia saa 4 za usiku mpaka saa 5 tulifanya operesheni kabambe maeneo mbalimbali ya wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi. Tulifanikiwa kuwakamata akina dada ambao wanafanya biashara ya kujiuza na tunatarajia kuwapeleka mahakamani. Ni wito wangu tu kwamba operesheni hii ni endelevu, ni vyema wakafanya biashara halali ambayo sheria inaitambua na inaingizia kodi serikali kuliko kufanya biashara haramu.
Pia kamanda amesema watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani utaratibu na upelelezi utakapokamilika. Kutoka mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Adam Mohamed Ali naye apandishwa katika kizimba cha mahakama ya Mahonda baada ya kukutwa na dawa za kulevya. Amina Suleiman anatujuza.
Jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Unguja limempandisha kizimba cha mahakama ya mkoa B Mahonda Adam Muhammad Ali mwenye umri wa miaka 53 mkazi wa Mkokotoni Fungurefu kwa tuhuma ya kupatikana na dawa za kulevya. Mwendesha mashtaka wa serikali Ahmed Mohamed amedai mbele ya hakimu cha usiku Kafuti Kuya kwamba mtuhumiwa huyo alipatikana tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu majira saa 8 mchana huko Mkokotoni Fungurefu wilaya Kaskazini M mkoa wa Kaskazini Unguja akiwa na kete 14 za unga uliobainika kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin. Mtuhumiwa Adam baada ya kusomewa kosa lake hilo amekataa na kuiomba mahakama impe dhamana, ombi ambalo amekataliwa na mahakama hiyo kumwamuru aende rumande hadi tarehe 4 mwezi wa saba mwaka huu kesi yake itakapoanza kusikilizwa mashahidi. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkoa B Mahonda, ni Amina Suleiman na habari za Mawio.
Kama hayo ni ya mahakama ya Mahonda, nako mahakama kuu kuna yepi? Ture.
Ni hakika waliosema wahenga kuwa mtu huvuna alichopanda. Hayo yamejiri baada ya kijana John Bosco Iminial Mapunda mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa Magomeni aliyeshindwa kufanya kazi za halali na kujipatia riziki zake na kujiingiza katika biashara haramu ya dawa za kulevya kupandishwa Mahakama Kuu Zanzibar kwa tuhuma ya kupatikana na dawa hizo. Mwendesha mashtaka wa serikali Ilham Sultan amedai mbele ya Jaji Aziza Idi Swedi kwamba mtuhumiwa huyo alipatikana tarehe 23 mwezi wa tano mwaka huu majira ya saa 3:30 za usiku huko maeneo ya Maisara wilaya Mjini mkoa Mjini Magharibi Unguja akiwa na mabunda 15 ya majani makavu yenye uzito wa kilogramu 14 yaliyobainika kuwa ni dawa za kulevya aina ya bangi. Mtuhumiwa John baada ya kusomewa kosa hilo amekataa na mahakama kuamuru aende rumande hadi tarehe 5 mwezi wa saba mwaka huu kesi yake itakapoanza kusikilizwa mashahidi, kwa vile kiwango hicho hakina dhamana. Nikiripoti habari za Mawio kutoka Mahakama Kuu Tunguu, ni mimi Juma Ture.
Rajabu Mohamed sasa hatunaye, amefariki dunia na kifo chake kimesababishwa na kugongwa na gari wakati alipokuwa akiendesha pikipiki. Tujiunge naye Mwanaisha Bakari kwa taarifa zaidi.
Kijana Rajabu Muhammad Ahmadi mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Hanyegwa Mchana amefariki dunia baada ya kugongwa na gari alipokuwa akiendesha pikipiki. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia jana huko Dunga Jeshini, wilaya ya Kati. Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Abdallah Haji Seti anafafanua zaidi kuhusiana na ajali hiyo.
Ajali hiyo inahusisha gari yenye namba Z336 KJ private hire Alphard ikiendeshwa na Msumi Saleh Miaka 34, Mshirazi wa Kiembe Samaki, akitokea Dunga wilayani kwenda Kidimni na kumgonga mpanda pikipiki namba Z 420 KT aina ya Watco ambaye alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu hospitali ya Mnazi Mmoja. Marehemu huyo alikuwa akitokea Kidimni kuelekea Dunga wilayani. Niwaombe madereva kuwa makini sana wakati wa usiku huo, hususan katika yale maeneo ambayo hayana mwanga kama hapo palipotokea ajali hiyo, kuwa makini zaidi wanapoendesha vyombo hivyo, kwani kuna watumiaji wengi wa barabara hizo, ili kuepusha ajali zisizo za lazima.
Nikiripoti kutoka Dunga, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Gesi yasababisha nyumba moja kuteketea kwa moto na watu waliokuwemo ndani kunusurika huko Hurumzi. Ridhiwana.
Watu watatu wamenusurika kuungua moto baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kushika moto na wao wakiwa ndani bila kujua kinachoendelea. Tukio hilo limetokea jana majira saa 9 mchana Hurumzi, Shehia Mkunazini mjini Zanzibar, ambapo vitu kadhaa viliteketea kwa moto kwenye nyumba hiyo ya ghorofa mbili inayoishi familia marehemu Mariam Mwinyi Jumbe. Akizungumza na Mawio, mmoja na familia anasimulia alivyopata taarifa ya nyumba yao kuungua moto.
Wakati mimi niko kazini, kwa hiyo sisi tulipigwa simu tu kwa moto na watu na majirani. Teketea karibu vitu vingi tu, eneo lote la dari la juu la bati na mabati yote yameteketea, pamoja na mali ndani zilizokuwemo kama vitanda, magodoro, ghorofa ya pili ya mwanzo. Lakini ghorofa ya kwanza kwa bahati ambayo amefika kwa muda, tumepata kushirikiano nao wakawahi kuzima moto juu, chini kwa hawaja kuendelea.
Jirani aliyoshuhudia tukio hilo naye ameeleza.
Baada ya kusikia kelele za watu moto moto, mimi nilijaribu kutumia mipira yangu ya riami au kuwasha maji ili tuweze kuzima moto huo ili usifike mbali. Lakini moto ulikuwa mkubwa sana kwa kweli, sababu ulikuwa tayari ushaanza kufanya madirishani na unatambaa unaenda nyumba nyingine.
Kaimu mkuu wa kituo cha zimamoto mjini, mkaguzi wa kikosi cha zimamoto na uokozi Hussein Nyange Hamisi anaelezea chanzo cha moto huo na walivyofanikiwa kuudhibiti.
Na baada ya kufika kwenye tukio tumekuta bado moto unaendelea kuwaka na kufanikiwa kuzima moto huo majira ya saa 9:57 mchana. Chanzo ni jiko la gesi ambalo lilikuwa limeachwa wazi baada ya kumaliza mapishi. Kuchukua tahadhari baada ya kumaliza mapishi na kuhakikisha kwamba tumefunga vizuri mitungi yetu ya gesi ili isiweze kuleta madhara. Yanapotokea majanga kama hayo, tunatakiwa tutoe taarifa haraka iwezekanavyo katika vituo vya zimamoto kwa hatua zaidi.
Nikiripoti kutoka Hurumzi, Shehia Mkunazini, wilaya ya Mjini, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Mtadoda walio na ubovu wa barabara wasema wazazi wajifungulia njiani, waomba kuonewa jicho la huruma. Hassan Mselem na taarifa zaidi.
Wananchi wa kijiji cha Mtadoda, shehia ya Minazini, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, wamepaza sauti zao juu ya ubovu wa barabara unaowakabili kwa muda mrefu. Wakizungumza kupitia kipaza sauti cha Mawio, wananchi hao wameeleza.
Mie ni mkunga wa kijiji na kule serikalini watuambia kama sie tusipokee wazazi. Kwa hiyo mie natoka na mzazi hapa usiku kashaumwa ng'ombe kamfungwa ngagadu. Takija hapa ng'ombe tatu kichukua kwenye gari ya ng'ombe ibidi waza kwenye gari za ng'ombe twazalilika twakashifika. Kwa hiyo naomba serikali tu tizame kwa jicho la huruma kuhusu barabara yetu.
Wananchi wa huku wanapata shida kwa sababu mimi dereva bodaboda hatuji huku kwa sababu inakuwa njia mbovu, na hivyo tukija basi nauli yake inakuwa shilingi 3,000, na hivyo ikizi haja tunakuja kwa hivyo shingo upande tu, hata ukiiangalia njia yenyewe haifai hata kidogo kupitika. Kwa hivyo tunaomba serikali ije tutengezee njia hii tena kwa kiwango cha lami, mamlaka husika ituangalie ili tuondokane na kadhia hii.
Mawio ilimtafuta afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Ibrahim Saleh Juma, ili kupata ufafanuzi juu ya kadhia hiyo inayowakabili wananchi hao.
Barabara hii ina urefu wa kilomita 5.6 na ambao jina lake hasa inaitwa Mgagadu kwa Utao. Imo ndani ya mpango wa ujenzi wa barabara za ndani ambazo zina urefu wa kilomita 275 ambazo zinajengwa kwa Unguja na Pemba. Na bahati nzuri barabara hii ujenzi huu umeshaanza kwa upande wa Unguja na tayari watu wanaendelea kukamilisha taratibu, pia na kuangalia uwezekano wa kuanza kwa kisiwani Pemba nazo.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Mtadoda, mkoa wa Kusini Pemba, mimi ni Hassan Mselem wa habari za Mawio.
Na tukamilishe kipindi chetu kwa taarifa yake Khadija Waziri.
Wavuvi wanawake wa kisiwa cha Jibondo wanaojishughulisha na uchokoaji wa pweza wameiomba serikali kuwapatia soko la uhakika ili kuuzia bidhaa zao. Wameiambia Mawio wanakumbana na changamoto nyingi, lakini bado wanauza bei duni ambayo haina maslahi kwao.
Sisi wanawake inatubidi si tuende kutokana na mazingira ya nyumbani, tunaenda baharini kule tunachokoa, na wanaume wanakwenda kuzamia, sisi tunaenda juu ya mwamba. Kama riziki tu, ukienda leo unapata, siku nyingine unarudi hivyo hivyo unapata nusu kilo, kilo 2. Bei haina maksimum maalum. Bamvua hii utasikia 3,500 mara 4,000, ukija huku 2,500, ndivyo hivyo tu tunakwenda.
Kwa hiyo naomba mtusaidie juu ya swala hili.
Anthony Mbega ni afisa uvuvi wilaya Mafia ametolea ufafanuzi suala hilo kama hapa anavyoeleza.
Sasa hapa kuna wakusanyaji wa aina mbili. Kuna hawa wadogodogo wa mama wanauza kwenye mabeseni ambao wanauzia hapa hapa, alafu kuna wale wenye mitaji mikubwa ambao wananunua kwa jumla jumla wanapeleka Dar es Salaam. Sasa hawa wadogo wakinunua, wakiuzia hawa wenye wakati ambao wanapeleka Dar, lazima wanunue kwa bei ndogo na wauze kwa bei ambayo sio kubwa sana, ila hawa wanaopeleka Dar, kwa vile Dar kidogo bei ya jumla inaweza ikafika 6,000, 7,000, kwa wanapata faida.
Kutoka kisiwa cha Jibondo kisiwani Mafia, Hadija Waziri wa habari za Mawio.